Mwacha Deborah Fernandez Mavambo mara nyingi amekuwa akianzia nje. Ni live kutoka uwanja Ali Hassan Mwinyi Tabora, wakipambana na kikosi ambacho kinaongozwa na Omar Kapilima. Ukitazama goalkeeper wa kikosi hiki Jacob Olonje, ukitazama namna kilivyoanza, Deborah Fernandez Mavambo ameanza badala ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa akianza mara nyingi, lakini Volcano kandanda imeshaanza. Karibu sana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Salamu alaikum popote pale ulipo, ni KenGold dhidi ya Simba Sports Club. Simba katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC. KenGold tayari wameshaporomoka daraja, hawana cha kupoteza katika mchezo huu. Pembeni kumtafuta Super Ben, Bernard Morrison BM3. Bernard bado yuko ndani ya penalty ile. Bernard Morrison. Morrison ana mali ile. Mchezaji msumbufu kweli kweli. Bernard Morrison weka ndani kule. Ni kama mwokodi tu hivi Bernard Morrison, mchezaji bora sana huyu. Anacheka kabisa. Tazama namna alivyomhangaisha pale Yusuf Kagoma. Bernard Morrison mchezaji msumbufu na ni mchezaji wa daraja kubwa sana kwa wale ambao wanamfahamu. Kidedea kile. Anajaribu kuweka ndani sasa, Jashale anampunguza mtu. Awa katika nafasi awa! Kila mtu ameshika kichwa uwanjani. Ha! Fadu Davis anashangaa. Rabi Ume na kamera yake alijiandaa kupiga picha ya kushangilia kwa ua, lakini hola, Jashale alimpiga chenga goalkeeper, yeye na goli peke yake kapaisha. Mpanzu apigwa pasi lakini anainasa ile Gabriel. Kibu Denis! Ni Rastaman Kibu Denis Prosper. Wanaonja asali hapa KenGold. Tam. Kibu Denis akamwambia wewe ni goalkeeper. Wewe nani usipigiwe mashuti bwana? Wewe nani usipigiwe mashuti? Kibu Denis Prosper aliokota ile. What a strike. Fantastic strike. Yuko katika nafasi tena Kibu. Anamwekea sasa Elie Mpanzu. Mpanzu! Elie Mpanzu Volcano. Mkemia mkuu huyu katika hesabu za soka. Bali kabisa kula na achia bomba moja matata kweli kweli. Alimpunguza akamwambia tulia. Bali kabisa kule Elie Mpanzu. Ni shuti ambalo limepimika likaenda kwenye viwango vya juu kabisa. Touch yake kwa Deborah Fernandez Mavambo. Kibu Denis amekasha Shale huwa anapenyezea sasa. Kibu Denis! Rag is here in Tabora. Rag is everywhere. Zimegongwa sambusa, biriani. Soka limepigwa pale kwenye tight angle near post. Jacob Olonje akiwa pale pale, mpira umepita tu shwa kamba ya tatu, 3-0. Ali Hassan Mwinyi ni Simba Sports Club. Yusuf Kagoma inagongwa pasi sasa, Deborah Fernandez, Mohamed Hussein Simba Junior. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Pasi murua kabisa ile, mwamuzi anasema ilikuwa ni offside. Elie Mpanzu nyuma ya boli. Mpanzu weka ndani kule. Ni Lionel Christian Mbida Ateba, bao la 4, 4-0. Obrey Chola Chilo akishangaa nini kimetokea pale. Tazama mpira wa Mpanzu, walishangaa vijana wa KenGold, mpira ukamkuta kwenye nafasi inawekwa sasa katika nafasi nyingine tena, Auana pamawa cheza goalkeeper, ni kona. Auana apoteza nafasi nyingine tena, aliwekea na Mbida Ateba nafasi nzuri ile. Deborah Fernandez Mavambo, Lionel Christian Mbida Ateba, Ateba anamwekea kwenye nafasi ile, Elie Mpanzu, Mpanzu bado jaribu kucheza vizuri pale, ni offside.
Dakika 45 zimekamilika. Bernard Morrison na chama lake la KenGold tayari wameshachukua goli 4-0 dhidi ya Simba Sokoine Mbeya. Pia Agi Simba, Agnes Daniel maarufu Agi Simba yuko hapa, shabiki kindakindaki wa Simba, safiri kutoka Dar es Salaam kuja Tabora. Mechi imeshaanza kipindi cha pili, KenGold Sports Club 0. Labda anaweza kapata kitu. Jashale anaizungusha ndani katika nafasi ya kuonga Besela ile mtamba wa panya. Joshua Mtale Budo Ateba anamegea katika nafasi ya wow! Offside. Line 2 jaribu kwenda ndani, mwamuzi asema umekwepa mwenyewe na kujiangusha. Joshua Mtale, Ateba anashika control na mali sasa. Wow! Finally yes! Anajisafisha kwamba mkosi umetoka. Joshua Lewa huyu ndo top scorer wa NBC Premier League, mabao 16. Joshua Lewa anaweka bao la 5. Yanga nao wanapiga bao la 5. Sokoine ni vita mafahari wawili wa Kariakoo. Tazama Joshua Lewa ambavyo alimchambua goalkeeper Jacob Olonje. Litafungwa goli lingine hapa. Steven Desse Mukwala anawekea SGR Budo, anamfinya tena. Mwamuzi asemaje? Nyanyuka bwana Dese. Watu wanapiga kelele uwanjani kweli kweli. Timu za nyumbani zinatoka mkoa mmoja Mbeya. Tazama Joshua Mtale anafinya mtu. Dese Mukwala, Dese anafinya, anayo bado, anaweka katika nafasi ile. Joshua Mtale katika nafasi. Awa! Cheza goalkeeper Jacob Olonje. Simba anatafuta bao la 6. Walimwambia bwana mabadiliko, Bernard Morrison akaambia mimi hapana, mimi sitoki bwana. Thubutu, akaambia mimi thubutu, na mashabiki wakashangilia kwamba koma baba, koma usitoke. Wakamshangilia kweli kweli Bernard Morrison Super Ben. Wanatafuta nafasi nyingine tena pale. Oh, bado nafasi nyingine kule Duchu. Hey. David Kameta Duchu anapoteza nafasi. Kazi nzito hii. Dakika 6 zimesalia, yuko chini goalkeeper. Wanajaribu sasa kutafuta bao. KenGold jaribu kanani, kunacheza vizuri kabisa. Musa Kamara, tazama namna alivyopigwa Musa Kamara, lakini akaikataa maridadi sana. What a save. Bernard Morrison Super Ben amekuwa burudani katika mchezo. Bernard Morrison amechezewa foul, mwamuzi anasema hakuna. Mwamuzi anasema ni foul ndio. Bernard Morrison kipenzi cha mashabiki wanaopenda ladha ya kandanda. Zimbo alikwenda akamwekea mguu pale akamweka chini. Anajaribu kwenda akakwatuliwa. Bernard Morrison anajaribu kaa ndani kule nje. Apata nafasi nzuri sana KenGold. Kwa maoni yangu binafsi, Bernard Morrison bado ni mchezaji wa daraja la juu kabisa ambaye anahitajika kuonekana katika NBC Premier League, tena mechi za live ndani ya Azam TV. Steven Desse Mukwala anapokea katika nafasi ya Ateba Lionel Ateba anamfinya mtu, Ateba nje, amekwenda kufanana Kashinje yule. Mechi imemalizika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, Simba wakimpa kono la nyani, wakimpa Hamza bin Sufri KenGold, lakini burudani ambayo huwezi ukaisahau katika mchezo huu ni Bernard Morrison Super Ben.
Mechi imemalizika, KenGold 0 Simba 5, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Malila, Fahari ya Tete. Mechi ijayo kwa Simba ni dhidi ya Kagera Sugar Juni 22.